Tusizungumze tu wasiruhusiwe kuja kanisani, wasiruhusiwe mahali popote. Kwa njia hiyo tunajenga heshima.
Kwa kuvunja umoja ni kukanusha kwamba Yesu hakutumwa na Mungu. Hakuna jambo la hatari kama hilo.
Kwa tutumie forum hii, semina hii tunayoipata leo hii hapa, pia tutafute namna ya kuifikisha kwenye ngazi ya vijiji ili wenzetu kule pia wao wamoja.
Kwa Mkristo yeyote anayefanya jitihada za kuvunja umoja, za kuleta utengano miongoni mwa kanisa, ndani ya kanisa la Yesu ambalo lilileta, anafanya kazi ya yule ambaye alipinga kazi ya ukombozi.
Yes, kabisa. Asante sana.
Namuomba naye na mufti wangu wa Tanzania aniswame kwa kitendo hiki ambacho nilichokifanya. Sijajua ni iblisi au ni njaa. Naomba Mwenyezi Mungu naye vile vile atusamehe.
Kwa wakagundua kwamba kwa kufanya vile walifanya kazi ya shetani. Ila shetani huyo huyo wanamwalika kwenye CCT, wewe pamoja naye.
Hatuna sababu ya kuhofu yatakayotokea mbele yetu. Yesu wamepanga kuangamiza kila atakayekuwa kinyume na kuitunza siku ya Jumapili.